Ushindi huu ni muhimu sana kwa wanasimba kwa sababu kwa mechi za hapa karibuni hatujafunga goli zuri hata moja. Na kwa hapa karibuni tulikuwa tuna yani magoli yetu yalikuwa kuungaunga. Leo tunafurahi tumepata penati na yale magoli yaliyofungwa na mshambuliaji wetu John Bocco na Kanute, magoli safi kabisa. Naamini watu walikuwa wanasema wachezaji wameshazeeka. Mimi leo napata picha kama John Bocco kama miaka 26 hivi. John Bocco kama miaka 26.
Bado kijana mbichi.
Yaani mbichi, yani fitness nimeamini kweli fitness wachezaji ilikuwa changamoto. Sasa hizi toka kocha amekuja mpya tunaona mafanikio mazuri kabisa, tunapata mpira mzuri kama hizi mechi mbili ya Wydad tuliocheza ugenini na hii hapa ambayo tumecheza leo. Simba anacheza vizuri kabisa, yani vizuri, tuna matumaini Simba itafanya vizuri sana sana. Yani fitness kweli ilikuwa na changamoto kwetu. Kwa hiyo mwalimu wa fitness toka amekuja wachezaji wote wamekuwa wepesi, wanakimbia sana. Moses Phiri na Baleke bado hawajapata nafasi nyingi za kufunga, lakini naamini mechi ya Wydad tutapata magoli ya kutosha kabisa. Naamini Wydad hapa anakufa. Yaani Wydad aje ajipange atakavyojipanga, sisi hapa tunamuondoa mapema.
Nini kinakuaminisha hivyo?
Wachezaji wa Simba fitness kwanza, yani fitness mimi bwana, burudani najisikia burudani, wachezaji wananyumbulika, mikimbio ipo. Mechi za hizi nyuma ambazo mwalimu wa fitness alikuwa hayupo, kwa kweli tulikuwa tunakuja tunaangalia Simba yetu ndio hii, Simba hii kwetu tutafika popote, lakini uongozi umeangalia mashabiki walivyopiga piga kelele, wameongeza hamasa zaidi. Uongozi wamesajili, wameleta kocha mpya kwa haraka kwa wakati na kocha wa fitness. Tunashukuru fitness, wachezaji wote wako vizuri, kipa yuko vizuri kabisa, hatuna wasiwasi naye, yani hatuna cha kumdai.
Bwana Ayube.
Ayubu Mwarabu tumepata kipa mzuri, yani tunajivunia, wana Simba wote tunajivunia. Kwa hiyo yani naamini Simba itakufika na robo finali bila shida, na nafasi yetu ya safari yetu, mategemeo letu la nusu finali tutafika bila shida. Wydad tunamtoa, tukimtoa Wydad safari yetu nyeupe tunaendelea kwenda huko mbele. Naamini kabisa wana Simba wasikate tamaa, hii ndio Simba yao. Usiposhangilia Simba utashangilia timu gani wewe? Kama wewe mshabiki kweli wa Simba, lazima ushangilie Simba yako, ukate tiketi, ununue jezi, usapoti timu iweze kufika safari nzuri kwa mbele.
Sawa, Moses Phiri kwa mbali anapiga salute.
Yeah. Ana baya. Yeah.
Ana baya huyu.
Ana baya.
Ana ubonda mwingi au?
Ni bado tu hajakaa sawa, lakini na imani unajua toka alivyotoka majeruhi hajaonyesha kile kiwango ambacho alichoanza nacho, lakini kadri siku zinavyoenda na kwa uwezo wa Benchika na imani naye kwamba atakuja kubadilika. Yeah.
Kipi ambacho kimekufurahisha katika ule mchezo tukiangalia alama 3, goli 3?
Ana ndo hicho, unajua mashabiki sisi mshahara wetu ni ushindi, na timu inaposhinda basi ndo mashabiki mshahara wao. Kwa hiyo umeona mashabiki leo wamefurahi, wametoka nje, kila mtu anafurahi, shangwe zuri kwa sababu ya timu imefanya jambo zuri, na hii ndio faida ambayo wanaoitaka mashabiki. Yeah.
Kwa maana hiyo hapo unaanza kujenga matumaini makubwa sana na Simba yako ile ambayo mlikuwa mnaimba, maana mlikuwa mnaimba sana tunashinda lakini hatuna furaha, lakini sasa hivi naona imani imekuwa ni kubwa sana.
Hii imani itakuwa imerudi kwa baadhi ya mashabiki. Unajua kuna mashabiki wengine ni wale ambao wanaopiga kelele kwa kutaka matokeo muda wote. Lakini timu unajua siku zote kuna kushinda, kuna kufungwa na kusuluhu. Ukishajua hayo mambo mengine unaachana nayo. Ila timu ambayo ya Simba kipindi cha nyuma hapo kati ilikuwa icheze mpira ambao tulikuwa tunautegemea. Yaani mpira ulikuwa unacheza Simba sio ule mpira wetu ambao tulioanziaga nyuma huko. Kuanzia hapo kuja kwa Robertinho mpaka kuondoka kwake, mpira ulikuwa unachezwa mpira wa ovyo. Ni tunapata matokeo, lakini mashabiki tulikuwa hatuna furaha kwa sababu tulikuwa hatuoni kile kiwango cha Simba, mpira wetu wa biliani boli itembee tulikuwa tuioni. Lakini kwa muda mfupi ambao amekuja Benchika, naona amebadilisha timu kiasi fulani, mashabiki tumeanza kuwa na matumaini, na wale mashabiki ambao wakupiga kelele nadhani leo wamepiga furaha baada ya kupiga kelele. Kwa hiyo na matumaini makubwa sana na Benchika.
Kapteni nyavuni.
John Bocco Adebayo, kama kawaida.
Adebayo tena.
Lazima umalizie hivyo. Kusema John Bocco lazima umalizie Adebayo.
Sababu gani?
Ni mchezaji ambaye anakupa kitu ambacho hutokitarajia. Yaani anafanya kitu ambacho wewe hautokitarajia. John Bocco siku zote ni watu ambao wanampigia kelele, lakini anaweza akakupa furaha ndani ya muda mchache. John Bocco sisi tunamuimba mzee mzee, lakini alivyoshinda tu goli watu wakaanza Johnny Johnny yes baba. Yaani ni jinsi gani mashabiki kwamba tupo kama sigara kali.
Unajua sisi mashabiki kama
Nasemaje? Kaza alisema mashabiki hujua hana aibu, ukifanya vizuri watakusifia, ukifanya vibaya watakuzomea.
Mashabiki sisi kama sigara kali. Yaani ukitufanyia jambo zuri basi hatujali wewe kwamba wewe ni mzee, hatujali wewe uko aina gani. Yaani ni kwamba sisi tunataka furaha tu muda wote. Lakini changamoto za mchezaji muda wote zinamkuta, usitegemee muda wote atakupa furaha. Kuna muda na lazima akupe huzuni. Kwa hiyo unachotakiwa shabiki usipokee zile huzuni. Usimkomandi sana kiasi ambacho mpaka unamtoa mchezoni. Hiyo ndo mashabiki tulivyo. Kwa hiyo leo baba nini Johnny ametupia goli, mashabiki wamefurahia na tena wamemuimba kabisa. Yeah.
Imani ipo sana moyoni.
Imani ipo kubwa zaidi na mbele naona Simba inakuja kwa ile Simba ya pila biliani naiona inarudi kwa sababu kama Benchika ameshasema kwamba wachezaji wa Simba hakuna mchezaji mbaya. Ina maana kwa hiyo ina maana fitness ndio ilikuwa inatumiza muda mrefu. Wachezaji walikuwa wanachoka haraka. Yaani wachezaji mtu anacheza lakini unamuona kabisa mpira haumtaki. Kiungo hajulikani, mfungaji hajulikani, beki hajulikani. Lakini leo hii unaiona timu inacheza kitimu kabisa. Kati wanaonana pale kama kawaida kama ilivyokuwa onana. Ukienda mbele kule ndo kama hivyo, bado tu mistake ndogo ndogo za kina Baleke pamoja na Moses Phiri, lakini timu unaiona kabisa kwamba tayari inafunguka na inarudi ile falsafa yetu ya pila biliani. Ndio.
Dirisha dogo hili hapa, wapi mnatamani paongezwe nguvu?
Mimi sina idea ya ukocha ila Benchika tayari ameshakabidhiwa timu na imani ameshaiona timu yake na anajua wapi pa kupunguza, wapi pa kuongeza. Kwa hiyo hili swala tumwachie kocha pamoja na benchi la ufundi. Sisi mashabiki tubaki kwenye nafasi yetu ya 12. Na
Na mko safi kabisa.
vizuri sana, na ndio maana kama ninavyokuambia kwamba mashabiki sisi tunahitaji ushindi muda wote. Timu ikifungwa basi mashabiki ndio unaona wanaanza kuponda uongozi, wanaponda timu, wanaponda wachezaji, lakini timu inapofanya vizuri basi utakuta furaha tu muda wote. Na kuelekea mwenendo huu unaoenda basi tarehe 19 natumai kwa Benjamin Mkapa patajaa hapa. Ya, mashabiki watarudi tena upya.
Kwani wengine walianza kugoma eh?
Sana, wengi sana. Yaani sio swala la kuficha. Mechi ya mwisho tumekuja kucheza hapa mashabiki tulikuwa wachache sana. Sio kawaida Simba mechi za kimataifa kuwa namna ile. Kwa hiyo hiyo yote kutokana na matokeo ambayo wameyapata, ambayo tumeyapata, maana na mimi pia ni shabiki. Matokeo ambayo tumeyapata yalikuwa yameturudisha nyuma, yamehuzunisha mashabiki wengi, lakini uongozi umeona na umelifanyia kazi sehemu ambayo kulikuwa na tatizo. Imekuja Benchika amekuja na benchi lake la ufundi na amefanya kwa muda mchache, amefanya makubwa. Hamna, sidhani kama kuna shabiki yote anampinga Benchika mpaka dakika hii.
Hongera sana.
Asante sana.
Kila mwana Yanga aliyokuja hapa hawezi akakwambia Simba imecheza vizuri. Umeshanielewa? Kwa sababu sio mechi yake, ni lazima aseme vibaya. Lakini kuna wakati mtu akifanya vizuri basi zungumza yale mazuri. Unajua upende mpira, sawa. Wewe inawezekana ni mshabiki wa Yanga, mimi ni mshabiki wa Simba, lakini mwenzio anapofanya vizuri, zungumzia uzuri wake. Ukisema sijui goli mpaka mtu golikipa ateme, kwani refa si alikuwepo? Refa si alikuwepo? Aloweka ni nani? Ni refa. Refa kachaguliwa na nani? Na bodi ya nani ya waamuzi ndio akamleta achezeshe mechi hii. Kwa hiyo mtu anapopiga kelele ajue kwanza mpira imewekwa kutokana na nini.
Sawa, tuje sasa kwako wewe, ulichokiona wewe. Yule mwachie yake, kashatoa maoni yake.
Kwangu mimi kiuhalisia Simba iko vizuri. Simba kwa jinsi tulivyoangalia michezo hii kadhaa, Simba imebadilika. Na inabadilika vipi? Ni kutokana na wachezaji wamepata kocha ambaye anahitaji mpira uchezeke. Wamepata kocha ambaye hataki mchezaji ambaye mchomvu mchomvu, anahitaji kupata yani mchezaji ajitume kama inavyotakiwa. Kwa hiyo ndio maana nikasemaje kwamba kwa sasa hivi wana Simba wote waliokuja hapa wanajua thamani ya hii timu na wanajua jinsi gani timu ilivyopambana mpaka leo, kwa sababu Simba imeonekana mabadiliko kidogo yameonekana. Onana alivyokuwa anacheza ni tofauti na sasa hivi Onana anavyocheza.
Unaona sasa hivi kabadilika kitu gani?
Kidogo unamuona Onana anavyojituma, yani ana kiu ya kupata hata goli. Yani ana kiu kweli kweli ya kupambana kuisaidia timu yake. Lakini yote ni nini? Ni kocha. Na ukiacha kocha tu pia na uongozi. Uongozi nao umejua thamani ya nani? Ya wachezaji. Kwa sababu mashabiki tulivyokuwa tunapiga kelele hapa, tulikuwa tunapiga kelele kwamba uongozi ni mbovu, uongozi haukai karibu na wachezaji. Kwa sababu gani?
Kiongozi unapokuwa upo standard na wachezaji wako, kwamba wachezaji watakuwa hata ile morali wa kujituma wanakuwa nayo. Na kiongozi endapo kama kuna wachezaji wanadai na ukafanya yale juhudi za kuwalipa wachezaji, basi hata wachezaji watapambana. Lakini yote yamepita aliyopita, Simba imeonekana vizuri inapambana na kila mwana Simba leo ameondoka akiwa na furaha. Kwa hiyo siku zote katika msiba lazima jirani awepo, hata kama analia, sio kama analia kwamba kwa huzuni, mwingine analia kwa furaha kwamba bora amekufa.
Kwa nini kafa?
Sasa siku zote adui akikuombea njaa, alafu sasa dua yake imefeli, huwa Mungu hajibu, Mungu anaweza kujibu dua ya mchawi, lakini kesho kutwa kiama anaingia. Kwa hiyo hawa ndugu zetu wachawi kazi yake siku zote ni kuanga mchana na usiku. Tunachoshukuru sisi, mchawi kawanga, na kuna babu tulimtoa na kanzu yake pale. Alikuja na ilizi yake pale, sijui katumwa na ndugu zetu hawa. Tunasema sasa sio mbaya hata mwatume watu kutoka Sumbawanga, Kigoma, kina Mzee Mpili waje. Lakini kama Mungu kaandika Simba awe bingwa, takuwa bingwa tu. Acha wabwekebweke, nyumba jirani ikiungua unaambiwa usikimbilie kuingia ndani kuchukua mali ya mwenzio.
Ufanyeje?
Tulia kwanza uangalie zimamoto anakuja saa ngapi. Ukiona zimamoto ndio wamekuja sasa kwa sababu ya kuzima, ndio sasa uanze kuingia naye kusaidiana na zimamoto.
Ndio waje uingie. Unaweza kaingia mapema na ukaungua tu.
Unaweza ukaingia mapema, mwisho wa siku ukaungua kati nyumba sio ya kwako, hata kibanda tu cha chumba kimoja huna.
Pazito hapo mzee wa manyoya. Umefurahi sana.
Mimi nimefurahi vibaya mno.
Kwa nini umefurahi kiasi hicho? Ile tatu au?
Mimi kawaida yani mimi huwa nafurahi kama sasa kuna pira la Benchika. Linakwenda hivi.
Unakwendaje? Ndio linaitwaje?
Benchika. Pira Benchika.
Unadonyoa.
Tunadonyoa.
Ndio lopigwa hapo kwa wapi?
Sasa hivi hapa Uhuru.
Uhuru ushazoea kwa Mkapa mwenzangu.
Uhuru.
Uhuru hii.
Nimepigwa Uhuru hapa. Pira la Benchika.
Nimefurahi sana.
Mpaka sauti ujue imeona imeisha. Sauti yangu mimi imeisha, nimeshangilia sana.
Umeshangilia sana eh?
Sasa tunataka tuwaambie hivi, hawa ninachowauma wao ni ile penalty. Tunataka ile penalty.
I don't bazonkiza.
Kama huko nani ilivyorudiwa tu ndio imewauma.
Ilivyorudiwa mara ya pili.
Sasa tunataka tufanyeje? Tuitoe ile, alafu sisi tubaki na mbili, tuangalie je, bado pointi sisi hatuna? Kwa wale wanaojua mpira.
Tuifute.
Mimi naomba nifute, fanya hivi.
Tuifute. Au tuwape wao.
Tuifute alafu tunaandika mbili.
Tuwape wao.
Tumewapa hatuwapi, wataongeza magoli.
Tuwape wao.
Usiwape. Kwa hiyo basi nitakusema leo mimi sina wasiwasi kama na Benchika. Sina wasiwasi kabisa. Alikuwa Robertinho, mimi mwenyewe wa kwanza kulalamika hapa ndani. Tusije tukawe tunajificha. Mimi mwenyewe ni wa kwanza kulalamika kwamba nilikuwa siuelewi ule mpira. Kwa sasa hivi mpira mimi nauelewa. Kwa hiyo hawa ndugu zetu hawa wasije wakatuvurugia. Sisi hatutaki kuvurugiwa.
Na hao si wanatumwa.
Ndio watumwa hivyo hivyo, lakini wanapotumwa Ahmed Ally kasemaje? Wanapotumwa hawa wanatuongezea sisi hamasa kufanyeje? Kuangalia wapi babovu, wanapovuja wapi, kumeshaonekana.
Tujenge.
Kwa hiyo tumeshaona kwamba kulivuja sehemu fulani, tukapiga paa jipya. Kama hili.
Au mmeshaka paa jipya sasa hivi?
Jipya.
Tena ile bati tumenunua Alfa.
Ndio ile hapa. Alafa.
Alfa.
Yaani jipya.
Alafu yule mwenye kiwanda, yule Salum Try Again na Mangungu alivyoenda kumchukua yule kocha. Maana Manchester United walikuwa wanamtaka Benchika.
Wanamtaka. Tumemwahi sisi.
Man City walikuwa na wenyewe viongozi wamekaa kikao.
Sasa hawa wazidi kuumia hivyo hivyo. Anakuja Benchika upande wao. Zile tano zile mimi nawahakikishia zinarudi. Na huyu anasemaje? Mimi ubingwa sichukui. Yeye kaniona kanipita pointi hizi mbili kwa sasa hivi, mimi nahesabu kanipita hizi ni nyingi, lakini mimi nampita zaidi ya hizo.
Mbili.
Ila sasa ili pira ilikuwa ni salamu ya nani, Wydad. Tufanye kitu kimoja. Wydad anakuja. Sisi kama Simba, mchezaji kama anajua mimi na mechi kubwa, aweze kuonyesha kile kitu ambacho kinahitajika, kwa sababu anaweza kaumia akaigharimu nini timu. Kwa hiyo hawa ndugu zetu hawajui. Kwa hiyo tuwasamehe tu bure tu. Mimi nawafutia ile goli tatu, mimi nafuta ile penalty naitoa naweka mbili.
Sasa wao wana viongozi wa mpira.
Je, bado sijashinda? Mimi nimeshamaliza yangu manyoya, naondoka naye Tabata.
Na
Timua vumbi tuacha manyoya.
Wacha wachukue tu na jezi zao feki. Wa kwanza huyu hapa.